Sorry. Samahani. Sijui tunaweza jumuika pale tukapata kinywaji. Anyway, jina langu naitwa John. Sijui mwenzangu naitwa nani? Okay. Kama hautojali, sijui unaweza kunipatia namba yako ya simu.
Pole sana, utapona.
Najiona sina muda mrefu wa kuendelea kuishi hapa duniani. Hali yangu inazidi kuwa mbaya sana, kila siku inazidi kuwa mbaya.
Usiseme hivyo mzee Zumai. Sisi sote tuko hapa kwa ajili ya kupambania uhai wako, na tunatumaini kabisa utakuwa sawa. Tunahakikisha tunapambana na hili changamoto linalotukuta. Kwa hiyo tunahitaji uzima wako ili tuweze kupambana na kile kivuli. Pole sana, pole sana mzee Zumai, pole.
Kosa la baba yako ni kutengeneza kivuli chake kwa kudhani kuwa kitaokoa maisha yake. Hakutegemea kuwa kitabadilika kiasi hiki. Sauda binti yangu, baba yako anakupenda sana.
Alafu baba, ulisema ile safari yako mjini lini?
Safari ya mjini?
Ndiyo.
Nilikwambia mimi na safari ya mjini?
Jamani, umesahau? Si uliniambia kuhusu safari yako mjini wewe?
Binti yangu, nilisahau. Kichwa changu kina mambo mengi sana.
Haya. Baba, naelekea sokoni. Nikuletee nini?
Oh, binti yangu, chochote kile kizuri unachoona kinafaa kuninunulia wewe ninunulie.
Sawa. Sasa napata picha. Kweli yule hakuwa baba yangu.
Sauda, unakwenda wapi? Baba yako huko hayupo.
Ina maana ulikuwa upajui hapa mzee?
Siku ni nyingi sana unajua. Kwa njia zimebadilika, vitu vimebadilika. Nisingeweza kufahamu kirahisi hivyo.
Ah, mzee mwenzangu unaonekana uko vizuri. Yaani uko vizuri kweli kweli. Yaani miongoni mwa rafiki zangu ambao wakishuka wanashuka, lakini sasa wakipanda wanapanda kweli kweli. Ah, hii hatari. Haya, unafanya kazi gani mzee?
Sijui ni kujibu vipi hilo swali lako, lakini Mimi najishughulisha tu na biashara za mtandaoni mtandaoni. Vipi bosi wenu yule bado yupo kule?
Tupo naye ndo anatupa ulaji. Tufanyaje sasa? Ah. Wewe bwana si umeoa wewe?
Oh, hivi sikukwambia eh? Nilishaachana na yule mwanamke niliposhuka tu kiuchumi.
Sina hizo habari.
Vipi? Unamfahamu yule?
Yule namjua. Anakaa mtaa wa kati hapa.
Nahitaji kujua vingi zaidi kuhusu yeye.
Baba, maamuzi uliyofanya unaona hapo sahihi? Sawa, haumpendi. Vipi kuhusu sisi watoto wako?
Nilichokifanya ni kuyalinda maisha yangu. Sijaondoka kwa sababu simpendi mama yenu, la hasha.
Hivi kwa nini unapenda kuamini mambo ya kishirikina? Hmm? Sawa, hatukulazimishi kuamini unachoona wewe unapaswa kukiamini. Lakini kwa nini umdhanie mama? Eh?
Kwa sasa huwezi kuamini binti yangu, ila utafika muda naamini utaamini.
Kama imeshindikana, inabidi nimtoe kafara dada yako Sauda.
Mbona usiku vipi?
Baba, nimeamini ulichokuwa unamaanisha. Nimesikia kwa masikio yangu na nimemshuhudia mama pamoja na John wanapanga mipango ya kunitoa kafara. Baba.
Basi usiku umekuwa mrefu sana, ingia ndani. Sauda binti yangu, naona unaandaa mboga. Umekuwa mpweke kwa muda mrefu sana binti yangu. Nimeamua kukutafutia rafiki. Mtakuwa wote pamoja, mtashirikiana kwa kila kitu. Abigaili,
Abe.
Kama tulivyozungumza, huyu ni binti yangu na wewe ni mwenyeji wa hili eneo. Ninakuomba umchukue huyu umzungushe na kumtembeza maeneo yote haya ili aweze kuona mazingira na kujifunza vitu vya hapa.
Sawa baba, haina shida.
Sauda, mimi niko ndani.
Sawa baba.
Sauda binti yangu,
Abe.
usilie, babako atakuwa sawa.
Lengo langu ni hilo tu, na wala sina lengo la kukuchezea.
Sasa nitaamini vipi kama unanipenda?
Kuhusu kuamini niachie mimi, nitajua namna gani ya kukuaminisha. Naomba ukubali nia wako. Mtazama macho yangu yanapoeleza upendo dhidi yako.
Ila nyie wanaume nyie. John, mimi tayari nimeshafika nyumbani na ninapoishi ni pale.
Oh, mimi mbona napafahamu.
Unapafahamu? Kivipi?
Ni kawaida, kwa sababu mtu akipenda kitu lazima atake kukijua zaidi, na ndio maana mimi imekuwa ni rahisi kupafahamu unapoishi.
Oh, kumbe. Basi sawa, nilikuwa silifahamu hilo.
Nusra, unafikiria nini kuhusu mimi?
Nahitaji muda John.
Ujio wangu hapa ni kumuulizia Sauda. Yupo?
Nani? Sauda?
Ina maana unisikia hujanielewa?
Sauda hayupo na wala sijui hata alipokwenda.
Mzee Sumai yuko wapi?
Amechukuliwa na kivuli chake na hatujui amepeleka wapi.
Ina maana anataka akalasimishwe hatua ya mwisho, atakuwa amemaliza kila kitu, maana hatutamweza kwa lolote, na pia mzee Zumai atakufa.
Nasemaje? Nirasimishe. Siwezi kukurasimisha. Utanirasimisha, unirasimishi.